Ni swali, je, ni mchezaji gani wa Simba anaingia kwenye kikosi cha Yanga? Na inaweza kukuletea maswali mengi ukashindwa kujua unamuingiza mchezaji gani kwenye kikosi cha Yanga cha sasa, kwa sababu wana wachezaji ambao wana quality kubwa lakini ambao timu imebalance na imetulia. Kwa hiyo naona utofauti ambao pressure iliyokuwa Yanga msimu uliopita imehamia sasa hivi kwa Simba.
Tathmini yako sasa kwa upande wa Simba, ukitazama kuna wachezaji ambao walisajiliwa wageni, nikimaanisha Peter Banda, lakini pia Duncan Nyoni na wachezaji wengine kama kina Yusuf Mhilu.
Mpira ni lugha na unapokwenda kwenye klabu fulani lazima ukute kuna lugha zao. Inahitaji muda kuweza kujifunza na kuelewa ni kitu gani hiyo timu inahitaji ufanye. Na nachelea kusema Simba na kikosi kizuri na wachezaji wazuri sana tu na sioni kama ni wabaya. Kinachoathiri ni pressure. Na pressure hii inatokana na wao kuona Yanga na progress. Kwa hiyo badala wao baadhi ya mashabiki kufocus na timu yao kuitia moyo, wao wamekuwa wakiamini kwamba ni lazima klabu icheze kama ambavyo imekuwa ikicheza all the time. Lakini mabadiliko tumeona yamefanyika kwenye baadhi ya sajili. Kwa hiyo naamini ile pressure ambayo wameibeba imeenda kwenye timu na inaathiri hata wachezaji wageni ambao wanakuja. Mtu kama Peter Banda mimi sioni kuna ubaya, na pressure hiyo imetoka kwa aina ya wachezaji walionao, imetoka kwenye wamemiss Chama na Miquissone, imekwenda mpaka kwenye sehemu ya utawala, inakuja mpaka kwenye benchi la ufundi lapigwa. Yaani vurugu tupu zimekuwa zikiisakama klabu ya Simba na naona kama inaathiri wachezaji kwa kiasi kikubwa kwenye performance zao, kwa sababu pressure hii imeanza hata kwa viongozi. Nadhani ndo tatizo kubwa. Simba kikosi wanacho wachezaji bora wanao, changamoto kubwa ilionao wameweka mzigo mkubwa wa pressure. Yaani unajua kwenye mpira sio kila wachezaji utakaokuwa nao wacheze katika kila mfumo ambao umekuwa ukiuamini. Sometimes inabidi ubadilike. Na Simba inabidi ibadilike kimfumo kwa sababu aina ya wachezaji waliokuwa nao wameondoka. Chama, Miquissone watengeneza magoli takriban 30 plus. Manake zaidi ya nusu, I mean zaidi ya nusu ya magoli. Manake inabidi tutengeneze mfumo mwingine sasa wa kutengeneza magoli. Kivipi using'ang'anie mfumo ambao ulikuwa nao msimu uliopita? Change and make another plan.
Okay, performance ya Morrison unaweza kuizungumzia baada ya leo kuposti kwamba hivi sasa kama upendo umepungua kwa mashabiki wao?
Yeah, lakini si jambo la kushangaa. Kuna msimu Simba alikuwa amesafiri, alikuwa ameenda Mwanza ile. Patrick Aussems akanapigwa na makopo kama unakumbuka. Ni nature ya mashabiki wa mpira wa miguu wa Tanzania. Hata wa Yanga unaona wanashabikia leo. Ikitokea siku timu hawaelewelewi, utawaona baadhi yao wataanza kushout na kumind. Ndio football ilivyo, shabiki always wanataka kitu kizuri. Kwa hiyo kwa sababu hawapati kile wanachokipata lazima wata react. Kwa hiyo wasishangae hichi ambacho kinaonekana kwa sasa hivi. Kikubwa ni kupull up na kutengeneza morali ya kuisupport club yao wanapoona inadondoka. Wasiwe tu mashabiki ambao wanakuja kutafuta matokeo, lakini wawe mashabiki ambao pia wanakuja kusupport timu ipate matokeo.
Mwisho kabisa, unaweza kuzungumzia kitu ambacho kimeendelea hivi sasa kuhusiana na Faisal Salum kwamba pengine angeondoka hapa Tanzania kwenda kutafuta changamoto mpya Ulaya, lakini pia namna ambavyo anacheza?
Kwa nini hatutaki mchezaji mzuri abaki hapa nyumbani? Of course ni vizuri akienda kimataifa ikitokea chance. Unajua wakati fulani kwenda nje na kuperform ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaenda nje ukakosa kuelewa ile lugha ya watu wa kule. Kwa sababu hata hapa kwetu kuna wachezaji wazuri tumewapokea tu wa kiwango kikubwa, lakini wameshindwa kuperform. Ikitokea nafasi, amepata nafasi ya kwenda, ningemshauri aende, kwa sababu mchezaji yote ambaye yuko Simba na Yanga Mtanzania anapaswa kutumia kama madaraja ya kwenda mbali na sio vituo vya kufikia. Kwa hiyo naamini kwake pia ni daraja. Akitumia vyema anaweza akaondoka na kwenda huko tunakotamani afike.
Nikushukuru sana.
Asante.